Nashukuru Mungu mwaka huu mvua imewahi sana. Sababu tuseme mwaka jana ilianza kunyesha. Tulikula mwaka mpya pakavu kabisa. Mwezi wa 12 tulikula pakavu. Kwa sasa hivi ndo tumeanza maandalizi ya kulima, tumeshaanza kupitisha matrekta. Sasa hivi ndo tunatupia mbegu hapa.
Tunafurahi kuona mvua imenyesha na ni mvua ya kutosha. Tunaandaa mbegu, tunaandaa mashamba yetu, hivyo mashamba yanakuwa tayari yamesafishwa.
Sisi wakulima tunashukuru kwanza, mvua ikinyeshaga tu tunakuaga na maandalizi kwanza, unaandaa mbegu shamba, kutoka shamba ndo unakuja mbegu, tunaanza kupanda. Mvua ikinyesha tu tunaanza kupanda.
Napanda mahindi nani hizi alizeti, njugu, karanga, ndo maandalizi yangu.
Kama unavyoona hapa tulipo tunapanda alizeti, mahindi na vingine mbalimbali, karanga, njugu.
Utabiri wa hali ya hewa ni kitu muhimu wanachokizingatia wakulima hao ili kukabiliana na mabadiliko yanayojitokeza.
Tumejiandaa especially kwenye aina za mbegu. Kuna mbegu za muda mfupi ambazo huwa kweli ukizipanda unavuna ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo kwenye hiyo mvua chache unaweza ukapata mavuno mazuri.
Kwa tunafuatilia, jamani, kuna mvua ndogo mwaka huu, limeni mazao ambayo yanastahimili kulima. Mwaka huu mvua ndogo, mwaka huu mvua kubwa. Kama mwaka huu wanasema mvua ni sio kubwa sana kikiasi, lakini mwaka jana ilikuwa ndogo.
Wamewataka wakulima wengine kutumia fursa ya mvua chache zilizoanza kunyesha kwa ajili ya kupanda mazao yao.
Waendelee tu kupambana kwa sababu mvua zetu za Dodoma huaga hazitabiriki. Unaweza ukasema ngoja nisubiri kwanza hadi mwezi fulani. Wenzio mahindi yanakuwa yameshasogea, wewe ndio unaanza afu mvua zinasimama.
Mimi naambia tu wapande kwa sasa hivi, kwa sababu akisema wasubirie wakati wanaopandaga mwezi wa pili watakosa. Kwa sababu Dodoma tunajua ni kuna ukame kweli huko Dodoma.